Wazazi na walezi wametakiwa kuungana kwa pamoja katika malezi ya watoto ili kuhakikisha wanapokea makuzi bora. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar, Ndugu Nasoro Suleiman, wakati wa ufunguzi wa kambi ya uchunguzi wa afya na matibabu kwa watoto wenye matatizo maalum ndani ya ukumbi wa skuli ya Haile Selassie Zanzibar.
Wazazi ni waase sana, msivunjike moyo, lakini pia muungane kwa umoja wenu, mufurahi pamoja, mubadilishane mawazo katika haya makuzi na malezi. Nasi tuko pamoja. Serikali zetu pia zinatambua hilo, na ndio maana zimeanzisha kwa upande wa afya kuwa ndo mama wa kushughulikia haya, lakini pia kuanzisha jumuiya tofauti, lakini pia nakuwa na baraza la watu wenye ulemavu. Tunaelewa changamoto hazikosekani kwa sababu dunia inakuwa na sisi tunakuwa na matatizo mengine yanaendelea kukua katika jamii, lakini haya yote serikali inajaribu kupiga hatua, lakini pia kutuunganisha na pia kuangalia nini na nini kinahitajika kwetu sisi ili kiweze kutusaidia tuweze kufanikiwa. Na ndio maana moja ya kauli mbiu wakati wanaanzisha haki za watu wenye ulemavu duniani, Umoja wa Mataifa walizungumzia all about us without us, kwamba kila mmoja kiatu kinachokubana ndio utakayeweza kusema hichi kiatu kinanibana, si atoke mtu nje akusemee kwamba hichi kiatu kinakubana. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na mnasaba wa siku ya leo wa kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu, lakini nanyi wazazi kuwepo hapa kupata ushauri, kuunganika kwa pamoja, lakini pia ni elimu, lakini pia kidini ni imani, kwa kuangaliana pamoja, kufurahi pamoja katika siku hii ya watu wenye ulemavu. Naomba nifungue rasmi mnasaba huu wa siku ya leo kwa Zanzibar Children Rehabilitation Organization kwa kuanza hapa leo kwa kuwapa huduma za afya, lakini pia kuwapa ushauri na maoni juu ya malezi na makuzi ya watoto.
Hata hivyo, ndugu Nasoro Suleiman alitoa wito kwa madaktari waliohusika katika kambi hiyo na kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa umakini na uweledi ili kubaini changamoto zinazowakabili watoto hao na kuzipatia ufumbuzi.
Daktari ambao wako hapa leo wanahitajika kwamba wao kufanya haki yao au wajibu wao kwa kuwapima, kwa kuangalia, lakini pia kuwashauri wazazi. Tumeona hapa kuna kitengo cha lishe, kuna kitengo cha rehabilitation, physiotherapy, lakini pia kuna madaktari wa ngozi na madaktari wa watoto. Wote hawa wameungana katika mnasaba wa siku ya leo kuangalia afya zao kwanza, lakini pia kuwashauri, lakini tatu pia kuwasaidia dawa na malezi na makuzi ya watoto, lakini hata lishe ili wawe na afya njema.
Kwa upande wake, katibu wa shirika la Zanzibar Children Rehabilitation, Dr. Hassan Suleiman Musa, aeleza lengo kuu la kambi hiyo ni kuwapa wazazi na walezi nafasi ya kuelewa changamoto zinazowakabili watoto wao pamoja na namna bora ya kuwalea ili kuwasaidia kufanikisha maisha yao.
Kambi hii lengo lake ni kwamba kama alivyosema ni ile awareness na kuwaweka watu wamoja. Pia kupitia kambi hii ituoneshe kwamba tuna haja bado ya kuwashika mkono wazazi wa kiume, kuwa supportive na wao katika masuala haya. Tukipiga tathmini hapa kwa wamama ambao wapo katika hii event today, utakuta wamama ni wapo asilimia zaidi ya 90 kuliko wababa. Kwa maana hiyo ni wazi kwamba mababa wamejiweka nyuma ama wamekaa nyuma katika kulifanikisha swala hili. Tuna haja ya sisi kama NGO na mtu yoyote yule ambaye ataguswa na masuala haya ya rehabilitation ama ya watoto wenye shida ya ulemavu kuwatia nguvu, kuwahamasisha wazazi wa kiume nao kushiriki vizuri katika masuala haya ya kuwalea watoto, kwa sababu siku zote tunasema kwamba nguvu ile nguvu kwa wazazi, lazima kuwe kuna mashikamano kati ya baba na mama na maelewano ndio itakayojenga kumlea mtoto wao vizuri.
Nao wananchi waliohudhuria matibabu hayo walipata nafasi ya kuelezea changamoto zao na kuiomba serikali kuweka mikakati maalum ya kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapatiwa haki zao za msingi kama wengine.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa huduma tulizopewa leo hapa. Huduma hizi zinatusaidia kwa sababu tuna changamoto mbalimbali. Changamoto za matibabu, tuna changamoto za elimu. Sisi watu wenye watoto walemavu tuna changamoto ya kutukanwa njiani, ukisukuma baskeli unaambiwa unaenda kuomba, wakati wewe unaenda hospitali ama unaenda kwenye shughuli nyingine yoyote na mtoto, unaambiwa unaenda kuomba. Changamoto nyingine maskulini, wanawakataa watoto wetu, na akilazimishwa watoto wakaingia pale na viongozi hawafundishwi.
Mie binafsi na mwanangu amesimamishwa shule tangu mwezi wa 11, anaambiwa arudi nyumbani mpaka Januari na hafundishwi darasani. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, kubezwa, kutukanwa, watoto akikaa wengine hawashajiishi watoto watu wazima kwa watoto kuishi na walemavu. Kwa hiyo watoto wanawatenga wenzao. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Wito wangu serikali na sisi wenyewe kwanza wazazi tushajiishe watoto wetu wengine jinsi ya kuishi na watoto walemavu, waweze kucheza nao, tuwape elimu watoto wetu wengine wale wazima, kama wewe una watoto wazima, ili mwelekeze mtoto aweze kuishi na mtoto mlemavu, aweze kucheza naye na kumpa elimu mwenziwe.
Ushauri wangu kwa wazazi, kwa dada zangu, kwa baba zangu, watoto wenye Down symptoms au sura mfanano, jamani, tusiwaite yale majina ambayo hayapendezi kwao. Watoto wale tunawaita matahira, watoto wale tunawaita sura za nani sijui, halfani kibichwa sijui. Jamani, tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Wale ni watoto kama watoto wengine, na unapomkuta njiani, basi kama anahitaji msaada utoe msaada. Lakini pia nakimbilia upande wa serikali, watoto wenye Down symptoms au sura mfanano, watoto wetu wanadhalilishwa sana sana sana. Tusiangalie majumbani wazee kuwafungia, lakini pia mtaani watoto wetu hawana uhuru. Akikutana mtoto mmoja asikia hii za sura lake lile kama Masudi, kama nani. Tuwakataze watoto. Unajua mtoto ukimfunza tangu mdogo, yule ni mtoto mwenzio, anahitaji hivi na hivi na hivi, ukaribu, upendo, mtoto anajengeka vile vile. Mimi ninaye mtoto ambaye hana matatizo, lakini nashukuru anampokea ndugu yake kwa hali yoyote anayokuwa nayo. Kwa hiyo upande wa serikali huu kuhusu mambo ya udhalilishaji watoto wetu, kusema kweli, wanawake wanabakwa wengi sana, wanaume wanalawitiwa wengi sana, kwa kuchukua stage ya kusema wale watoto hawana akili.
Kambi hii imelenga kuimarisha ushirikiano kati ya wazazi, wataalamu wa afya na serikali ili kujenga jamii jumuishi inayowajali na kuendeleza watoto wote bila ya ubaguzi. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.